Karibu jukwaani, na katika jukwaa hili basi pasina shaka unafahamu nini kinafuata. Kinachofuata ni uchambuzi wa masuala mbalimbali yenye maslahi mapana kwa taifa letu, na leo tunaigeukia sekta ya nishati na tunaanzia huko Namtumbo ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua kiwanda cha kuchenjua madini ya uranium na kampuni ya nyuklia kutoka huko Urusi Rosatom ikamwahidi Rais Samia kwamba watashirikiana ili kuhakikisha basi uzalishaji wa umeme unaotokana na nyuklia unafanyika. Kabale, bila shaka hujambo.
Si jambo kabisa, Anet.
Unaizungumziaje hiyo ahadi?
Ya, ni kweli kabisa. Kwanza watazamaji tuwaambie kwamba kilichofanyika Namtumbo, la kwanza ni historia kubwa sana katika taifa letu, na pia ni historia kubwa sana katika bara la Afrika. Huu ni mradi ambao umeonyesha mafanikio makubwa sana kwa sera za Tanzania kuweza kuvutia wawekezaji.
Wawekezaji.
Dola bilioni 1.2 zinakwenda kuingia pale katika mradi wa urani katika eneo la Namtumbo. Namtumbo inakwenda kubadilika kabisa.
Hebu pia tumfahamishe mtazamaji tunaposema kampuni ya Rosatom ili tuende naye pamoja.
Ni kweli kampuni ya Rosatom ni wakala wa kuendeleza matumizi ya nishati ya nyuklia kwa matumizi salama. Huu ni wakala kutoka katika shirikisho la Urusi ambaye kazi yake kama taifa la Urusi ni wakala ambaye anahakikisha kwamba nishati ya nyuklia inatumika kwa matumizi salama ndani ya Urusi na nje ya Urusi.
Salama.
Kwa hiyo hii kampuni mpaka sasa ninavyozungumza na wewe ndio namba 1 duniani katika kutengeneza vinu vya kinuklia vya kuzalisha nishati ya umeme. Sasa imeingia Tanzania, ingawaje imeingia Tanzania ina vipengele kama vitatu. Rosatom iko juu. Hapa chini anakuja Uranium One ambaye ni kampuni tanzu ya Rosatom. Alafu chini kabisa anakuja Mantra. Sasa sisi Tanzania kwenye Mantra tuna 20%. Ni mkataba mzuri, ni manufaa mazuri.
Na wote hao wanazingatia usalama.
Usalama ni namba moja. Usalama ni namba moja. Na hilo hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisema kabisa kwamba ile taarifa ya usalama wa mazingira izingatiwe, na kwa hakika umezingatiwa na kila kitu kiko sawa.
Sasa turejee kwenye ule uchambuzi wetu tukiangalia hiyo ahadi.
Ya, hii ahadi kwanza ni nzuri, na kwa hakika kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameimaliza. Hapa tunachoweza kuzungumza, tunazungumza na TANESCO, shirika la kuzalisha na kusambaza umeme hapa nchini. Waanzie pale ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameishia. Yaani ameshatengeneza uwanja sasa na kesha toa maagizo TANESCO waangalie namna ya kuingia katika kuzalisha umeme unaotumia urani au uranium. Sasa kwa manufaa ya watazamaji, hii nishati ya uranium ni nzuri sana, lakini pia ni nishati ambayo ina vipengele kabla hujaanza kutumia. Sasa kwa manufaa ya watazamaji, tuwaeleze kwamba ili uweze kupata nishati ya umeme ya urani, kidogo kuna mchakato mrefu na ni mkubwa, lakini ni lazima ili uweze kuweza kupata ile nishati. Sasa nitawaeleza tu kwa haraka haraka. Kwanza, hiki kiwanda cha majaribio cha Namtumbo chenyewe kitakuwa na uwezo wa kuchenjua urani mpaka kuifikisha kwenye yellow cake. Yellow cake inakuwa ni aina ya urani ambayo imeshatayarishwa kwa matumizi, lakini ili uweze kuitumia kikamilifu lazima uiongezee virutubisho fulani. Sasa mpaka inakuwa kwenye yellow cake inakuwa na uwezo wa kutoa nishati kwa asilimia 0.7. Yaani hata asilimia 1 haijafika.
Haijafika.
Sasa ili uweze kuzalisha umeme unatakiwa uifanyie virutubisho iende mpaka asilimia 3 mpaka 5. Sasa huo utaratibu unaitwa uranium enrichment. Sasa hii inahitaji tena mtambo mwingine wa kuweza kufanya hiyo uranium enrichment. Na hii uranium ambayo iko kwenye 0.7 inakuwa inawekwa kwenye vidudu vinaitwa centrifugals. Sasa zile centrifugals utakuwa nazo nyingi kwa kadri unavyohitaji ile urani. Kama unahitaji kidogo, centrifugals zinakuwa chache.
Kidogo.
Kama unahitaji nyingi, inabidi uwe na eneo kubwa uweze kuweka zile, zinaanza kuipandisha hiyo urani. Sasa urani hii ikiwa kwenye 0.7 kwa jina la kitaalamu inaitwa 235. Hii ni ya kawaida kabisa ambayo haiwezi kufanya kitu cha aina yoyote. Sasa unapoipeleka kwenye enrichment inatoka 3% mpaka 5 inakwenda 3 mpaka 5. Hii sasa ni kwa matumizi ya kiraia, kwa mfano kama kuzalisha umeme. Lakini ukitaka kuitumia kwa ajili ya mambo ya tiba inabidi uipandishe mpaka 20%. Umeona? Umeme 3 mpaka 5, tiba mpaka 20.
20.
Ukitaka sasa kwa mambo mengine kama ya silaha na kadhalika inabidi ipande mpaka 90. Sijui unanielewa?
Parefu kidogo.
Parefu kidogo. Sasa kwa kifupi sana naweza nikazungumza, lakini safari ya huo utaratibu kidogo ni nyingi. Kwa mfano, kwa manufaa tu ya watazamaji, ili sasa uanze kuibadilisha sasa kutaka kuipeleka kwenye 0 mpaka 3 mpaka 5 mpaka 20 mpaka 90, inabidi ile tena iingie kwenye utaratibu wa kubadilishwa kuwa gesi. Sasa ikishabadilishwa kuwa gesi inakuwa urani za aina hizi mbili. Iko urani ambayo ni nyepesi ambayo yenyewe inaitwa U235 na nzito inaitwa U238. Kwa manufaa ya makala hii tuishie hapo.
Tuishie hapo kwanza.
Tuishie hapo.
Hilo sio katuchanganya.
Hizo usije nikakuchanganya wewe, lakini nikawachanganya na watazamaji, kwa sababu lengo hapa tunazungumzia umeme.
Sasa Kabale, tutazame, kwa sababu kwenye kila jambo ili kufikia hayo maono ambayo yanaonwa, tuitazame nafasi ya TANESCO. Nafasi yao ni ipi ili kuhakikisha haya maono yanafika katika uhalisia wake?
Sawa, kwanza kabla tujawagusa TANESCO, kwanza tushukuru sana Rosatom kupitia balozi wa Urusi hapa nchini, Mheshimiwa Avetisyan Larinov kasema kabisa kwamba Rosatom inaisikiliza serikali ya Tanzania iwape maelekezo kwamba wao wako tayari kwa jambo lolote ambalo Tanzania inataka katika eneo la urani. Lakini akaenda mbali zaidi, rais wa kampuni ya Uranium One Bwana Andrei Pavel yeye akasema sisi ndio wakandarasi, kwa hiyo nyie mnachokitaka ndio sisi tutakachofanya. Sasa hii inaweza nikasema nafasi bwerere. Sasa nini nafasi ya TANESCO katika hiyo bwerere ya Uranium One pamoja na ofa ya balozi? Ni jambo la msingi kwa sababu tukiwa Watanzania ambao tunamwangalia jemedari wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapotoa amri, askari wote tunasikiliza. Kinachotofautiana kwamba kuna askari yuko mstari wa mbele, kuna askari yuko mstari wa pili, kuna askari yuko kwenye mstari wa tatu na askari wengine kadhalika. Sasa lakini wote tunasikiliza amri, na amri ya jemedari imesema kwamba sasa ni umeme wa nini? Wa uranium. Nani mwakilishi wetu katika jukumu hili? TANESCO. Sasa TANESCO najua wako smart, lakini inabidi wawe smart mara mbili au mara tatu. Nini jukumu lao la kwanza? La kwanza sasa mpira umeshawekwa uwanjani. Wao sasa waingie katika mazungumzo na Rosatom pamoja na Uranium One, wakae katika mazungumzo, lakini katika hayo mazungumzo yalenge kwenye maeneo gani? La kwanza ambalo wanatakiwa kulifahamu ni kwamba hawa Rosatom ni makandarasi wazuri sana katika kujenga vinu vya umeme wa nuclear kwa dunia, sio kwa Urusi tu, kwa dunia.
Kwa dunia.
Ndio, yani wanajenga vituo maeneo mengi. Sasa TANESCO kwanza wakae nao, kwa sababu hawa Rosatom wana majukumu muhimu sana katika sekta ya nishati ya umeme. La kwanza, hawa Rosatom wanatoa mafunzo kwa ajili ya wataalamu wa kushughulika na nishati ya nuclear. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi huwezi tu kaanza kujenga mtambo wa nuclear wakati hata wataalamu wako wewe mwenyewe huna.
Hauna.
Kwa la kwanza wawaingeje hawa Rosatom kwa ajili sasa ya kupata vijana wetu ambao wamesoma masomo ya chuo kikuu, masomo ya ufundi ambayo yanaingiliana, waweze kuangalia sasa ama watakwenda Urusi ama watafundishiwa hapa, kwa sababu huo ndo msingi wa kwanza, nguvu kazi.
Na ndo tunarejea pale pale kwamba kuna namna hii miradi mikubwa inapotekelezwa Watanzania tunanufaika.
Yeah. Yes.
Tunabaki na ujuzi. Maanake kwamba mkitaka kufanya jambo jingine tayari kuna wataalamu wanakuwa wapo ndani.
Tunabaki na ujuzi. Yeah. Kabisa kabisa. Lakini jambo la pili, hawa Rosatom wanafanya utafiti. Unapojenga kituo kama hiki Tanzania, lazima utaingia kwenye utafiti kuona mazingira ya Tanzania, uhalisia wa Tanzania na kadhalika na kadhalika. Sasa waangalie pia kwenye eneo la utafiti wanaweza wakashirikiana vipi na Rosatom ili waanze, kwa sababu huu mchakato wa kuzalisha umeme wa nuclear si jambo rahisi. Usishangae kabisa tunakwenda miaka 7, tunakwenda miaka 8, tunakwenda miaka 10 ndio tunakuja kuupata, kwa sababu ni eneo jipya, lakini eneo ambalo linahitaji utaalamu wa hali ya juu, Na uangalifu wa hali ya juu. Lakini jambo jingine muhimu ambalo hawa Rosatom wanalifanya ni kuangalia kwa namna gani ambavyo wanaweza wakaisaidia nchi husika katika kuijengea uwezo. Naposema uwezo, kuna maeneo mawili. Kwanza kuna eneo la wataalamu, lakini kuna eneo la mdhibiti wa ile sekta. Kwa mfano sisi hapa tuna tume ya atomic. Sasa tume ya atomic ilikuwa inashughulika tu na matumizi ya nuclear kwa madogo madogo.
Madogo madogo.
Hili ni kubwa. Kwa hiyo unahitaji wataalamu wengine ambao wanakuwa kama vile overseers, wanawasimamia sasa TANESCO. Hili ni eneo moja muhimu sana kufundisha watu ambao wako kwenye regulator. Kwa hiyo haya ni maeneo ya mwanzoni kabisa ya kuweza kuangalia. Kwa mfano kama tunavyozungumza sasa hizi, Rosatom wanajenga kituo kikubwa sana cha umeme wa nishati ya nuclear katika nchi ya Egypt. Kina thamani ya bilioni 25 na kitatoa umeme wa megawati 4800. Hiki ni kikubwa sana. Lakini pili, waelewe TANESCO kwa sababu tayari wameshapewa agizo la kuzalisha umeme wa urani. Hawako peke yao. Sasa wakati mwingine huu mkandarasi Rosatom ni kama mkandarasi mwingine wa aina yote. Unaweza ukaenda ukakuta akamwambia bana, sasa wewe utaanza kushughulika naye mwakani kwa sababu kuna hawa ni watu fanya nini? Ni watoe kwanza. Kwa hiyo sisi Tanzania ambavyo tumesema kwamba tuzungumze na Rosatom kuhusu swala la kuzalisha umeme wa nuclear. Tunavyozungumza sasa hizi Rosatom wanazungumza na nchi tano. Wanazungumza na Afrika Kusini kupitia Eskom kuwajengea mtambo kama huo huo, lakini wanazungumza na Burkina Faso, wanazungumza na Niger, wanazungumza na Zimbabwe, wanazungumza na Rwanda. Sasa unaweza ukaona kwamba
Kumbe tayari hawa Rosatom walishatia mguu pia katika nchi za Afrika.
Wako katika nchi za Afrika. Sio mara yao ya kwanza hapa Tanzania, hapana, wako katika nchi za Afrika. Kwa mfano kama Egypt tayari wanajenga huo mtambo wa bilioni 25. Lakini katika kupanga sasa kwamba tunajenga mitambo ya kuzalisha umeme wa nuclear, ndio hivyo tayari kwenye hizo nchi ambazo nimekuambia wameweza tayari wako kwenye mazungumzo ili waweze kujenga. Kwa hiyo TANESCO hawako peke yao. Wanakuambia biashara asubuhi, jioni
Wana sehemu ya kujifunza na
biashara asubuhi, jioni kuhesabu mali.
Mahesabu.
Umeme wa vinu vya nuclear yani una asilimia ndogo sana kusema kwamba unaweza ukapotea kwenye mfumo. Yani unaweza ukapotea kwenye mfumo kwamba sasa hapo uzalishaji wako umepotea pu, si rahisi kutokana na namna unavyozalishwa na namna unavyosimamiwa. Yaani watu wanakuwa masaa 24 macho yako pale kuona hiki kinasemaje, hiki kinasemaje. Kwa hiyo kama kuna shida yote ambayo inataka kujitokeza inazuiwa mapema, na wanakuambia ni bora ya kinga kuliko tiba.
Hapo hapo.
Sasa huu umeme wa nuclear ni teknolojia mpya, na teknolojia mpya daima huwa inaboresha mambo. Kwa hiyo inakwenda kuboresha sasa sekta ya nishati kwa TANESCO na kwa taifa letu.
Kabale, mimi niseme asante.
Ya, asante sana.
Naam. Mtazamaji wa Jukwaa la Chamwino, basi namruhusu Kabale akapumzike, lakini anapokwenda kupumzika ni maandalizi ya kipindi kingine kinachofuata. Mimi ni Anet Andrew, kwa heri.